Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ashukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala, rehma na amani zimwendee wa mwisho manabii, kiongozi wa umma huu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu akina mama, kwanza Mwenyezi Mungu akulipeni kila la kheri kuona mmefika sehemu hii na masafa kama haya na usafiri wenyewe kama ulivyo. Pamoja na hivyo, tunashukuru kuona mmefika nyie, japokuwa leo vikao viko vingi aina mbalimbali, watu wameenda kwenye vikao mbalimbali, lakini Mwenyezi Mungu akulipeni kila la kheri. Kila mmoja alikuwa anatamani afike na aingie ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na hivyo kila mmoja kajikuta ameingia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Siku moja Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam aliwaambia maswahaba, alikuwa amekaa nao, akawaambia, ala adullukum bima yamhu Allahu bihi alkhataya, je, nikuelekezeni mambo ambayo mkiyafanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hufuta madhambi ya mtu, wayarfau bihi darajat, na hayo mambo mkiyafanya Allah anamuinua mja wake daraja. Maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakasema, bala ya Rasulullah, ndiyo ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallama akasema kuambia maswahaba, jambo la kwanza akasema isbahul wudhui anil makari. Jambo la kwanza ambalo linamuinua mtu daraja ni mtu kutawadha udhu vizuri, japokuwa kuna jambo linakukirahisha au roho yako inakirahika, kuna baridi au hukutaka hata kutawadha, ukailazimisha nafsi yako wewe ukatawadha kwa ajili ya Allah. Hili linasababisha mambo mawili. Kwanza, unafutiwa madhambi. Mbili, Allah anakuinua daraja. Kisha la pili, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wa kathratul khuta ila almasajid au ila almasjid, na nyayo nyingi ambazo anachukua mtu hadi afike msikitini, hatua zile anazozichukua, moja anafutiwa madhambi, ya pili anainuliwa daraja mpaka vile atakavyofika msikitini. Au hata kwa yule ambaye katawadhia nyumbani, zile hatua unazozipiga wewe na kuelekea sehemu unayokwenda kuswali kuna msala, unakwenda unainuliwa daraja. Hivyo ndivyo tulivyoagizwa na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wantidharu salati baada sala. La tatu akasema ni mtu kuisubiria swala baada ya kuswali swala nyingine. Hayo Mtume aliashiria kama yanamuinua mtu daraja. Ndipo Mtume akafika anasema kadhalikumur ribatu, kadhalikumur ribatu. Hiyo ndiyo sheria ya makubaliano mliokubaliana, hayo ndiyo mafungamano mliokubaliana katika sheria ya Mwenyezi Mungu. Kuna watu pamoja na kuwa anasaumu lakini sio mwenye kusali. Kuna watu ni wavivu hata katika saumu zao, mwezi Ramadhani hawasali. Kuna watu anasaumu mwezi Ramadhani lakini kwa siku ameswali kipindi kimoja, ni swala ya laisha kwa sababu ameifata tarawih msikitini. Kuna mtu anaswali tu laisha na tarawih, na hao ni katika wakina mama wengi wao. Kusema suala la kuswali ni wachache katika mwezi wa Ramadhani, ni wepesi wakati wa kwenda kuswali tarawih msikitini.
Sio wakina mama tu, bali kuna wakina baba. Wao tabia yao na hulka yao, adhuhuri atasali, laasiri atasali. Kuna wakina baba magharibi hataonekana msikitini, anabaki pale pale nyumbani kipakuliwe ale. Na wakina mama anathubutu, anafuturu, anakula chakula, akisha shiba anabaki hapo hapo kwenye mswala wake au kwenye sehemu aliyokula mkeka wake. Alafu adhana ya laisha inamkuta kwenye mswala, hajaswali kipindi cha magharibi. Ndio maana nimeleta mafunzo haya ya Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama yatuoneshe namna tutazidisha juhudi ya kuyafanya mema na mazuri, kujipendekeza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yale ambayo tunayoyafanya tujikosoe, tujikague. Na Mtume sallallahu alaihi wasallama aliposema katika hadithi kuambia maswahaba, akasema wantidharu salati baada sala, na mtu kuisubiri swala baada ya kumaliza kuswali swala nyingine. Hii ni dalili tunaelekezwa kwamba tuzifanye adhkari, sio kukaa tu ukae kimya. Tuna shida nyingi, tuna maradhi, tuna matatizo, tuna misukosuko. Matatizo ni mengi katika jamii. Matatizo kuwa mengi yanapelekea mtu unaingia katika kosa ambalo lisilohitajika. Mfano mathalan, dada amepita sana kwa wataalamu, mimi nina matatizo, mimi nina mabalaa, ninataka nipate tiba, nataka mambo yangu yaende vizuri. Kampata mtaalamu, kampeleka katika jambo libaya, anamwambia ukitaka ufanikishe upate bahati, asubuhi amka, meza kambegu kasikesike, alafu umtafute shekhe ambaye anasimamaga kwenye mimbar, yuko na wafuasi wengi, ukutane naye. Ukikutana naye utapata baraka. Akikwambia hivyo, na wewe unajitahidi kushawishi kuto kutulia na kumwamini Allah, tunaingia kwenye matatizo mpaka unajikuta unamkosea Mungu kwa jambo hukuwa na lengo nalo. Ukisubiri sala, kuna dhikri nyingi za kufanya. Mfano Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anasema, ambaye atasoma asubuhi na jioni la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, asubuhi au jioni mara 100. Mtume anasema mtu huyo Mwenyezi Mungu anamwandikia mema 100, anamfutia madhambi 100, anamwandikia kama amegomboa watumwa 10. Allah anamuhifadhi siku yake nzima, shaitani hatumkurubia. Umeifanya mara 100 asubuhi au jioni. Kwa hiyo wakati Mtume anatuambia wantidharu swalati baada swala, inataka wewe ufanye adhkari, ima dua ambazo zilipokelewa kwa Mtume au inatakiwa wewe uisome Qur'ani. Kwa wale ambao wamesoma Qur'ani, dhikri namba 1 ni Qur'ani. Tumsikilize Ibn Rajabu anasema namna gani. Ibn Rajabu rahimahullah katika kitabu amesema qala ba'dhum, yani amenukulu maneno ya baadhi ya wanavyoni akasema, man jamaa alqur'ana mutia biaqlihi, ambaye amehifadhi Qur'an na akawa anaisoma Qur'an, huyo akili yake imetulia na anakuwa ni mwenye hikma, anakuwa ni mwenye upendo kwa watu, anakuwa ni mwenye utulivu, anasikia raha, anakuwa kwenye ulinzi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ibn Mas'udi radhiyallahu anhu anasema namna gani? Anatuambia Ibn Mas'udi anasema, inna hadhihi alquluba awiyatun, hakika hizi nyoyo ambazo tunazo katika vifua ni kama chombo tu, chombo, bakuli, sahani, sufuria. Ukiamua kuchukua sahani, ukipakua maharage inakubali. Sahani ukipakua wali inakubali. Ukipakua mchicha inakubali. Ugali wa muhogo, wa mahindi inakubali. Akasema hizi roho zenu ni kama chombo, fashghaluha bilquran, shughulisheni roho zenu kwa kuisoma Qur'ani, kwa kuhifadhi. Wala tashghaluha bighairihi, Msishughulishi kwa mambo mengine. Leo kuna watu wanashughulisha roho zao ndani ya Ramadhani kwa kusikiliza kasida. Kuna watu wameenda kwenye studio kuweka kasida, yani Ramadhani ni mwezi wa kasida. Kwa hiyo tujikurubishe kwa Allah. Qur'ani sio mwezi wa kasida. Suala lingine ambalo watu walijue, unapoambiwa soma sana Qur'ani ndani ya Ramadhani, sio lazima uwe umejua mushafu mzima. Kwenye juzu ya amma, ukijua sura zako 5 zisome zikariri, sio dhambi. Hata wanavyuoni wameulizwa, hivi mtu akimwambia soma kul wallahu mara 70, je, ana ujira ndani yake? Tena mashekhi wa sunna akiwemo Ibn Baz akasema hivi, ama kusoma mara 70 hatuna dalili kutoka kwa Mtume, lakini mtu anaruhusiwa kusoma anavyoweza, mara anazoweza, turu anazoweza. Akasema ambaye ataisoma mara moja sio sawa na ataisoma mara tatu, ataisoma mara tatu sio sawa na ambaye ataisoma mara 10. Sura yako unaruhusiwa kuikariri, ikiwa ni kul wallahu, ikiwa ni kul a'udhu binasi, ikariri. Tena kuna swala lingine wakina mama inabidi tulijue na wakina baba, wakati unamaliza kusoma Qur'an, umefunua mushafu ukasoma sura zozote, una saa moja na dakika 30, hujakatazwa baada ya kusoma umuombe Mungu mahitaji yako, sababu Qur'ani ni dhikri, Qur'ani ni dua, Qur'ani ni shifaa. Wakati umemaliza kusoma sura zako 2 3, juzu lizima, muombe Allah, niondolee matatizo kadha wa kadha, niondolee shida kadha wa kadha. Mwenyezi Mungu atatuwekea wepesi. Ambalo ndugu zangu akina mama ninamalizia nalo kuhitimu nalo, na hili ninawaomba wakina baba na vijana mlisikie sana, na Mungu atuwekee wepesi. Leo kuna mabaraza ya kahawa. Kahawa ni halali kunywa na baraza sio haramu. Lakini katika mabaraza yetu wakina baba, ninakuombeni kwa ajili ya Allah, tuwaheshimu wakina mama. Wakati wakina mama anapita na kutotolea salamu, panabaki mtu anamteta tena kwa siri ambayo Mungu aliwastiri. Unamsikia mtu anasema ako ni kamtu kangu, hata juzi nilitembea nako kwenye baraza, na ungiro unasikia ati ule ni vya bure, ule vya mili unapeleka baraza. Siku hizi tunakaa Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Wakati dada yetu amepita, mama yetu, siri tunapoitoa hadharani tunaudhalilisha Uislamu wetu. Na katika watu wasiowapenda Mwenyezi Mungu ni wale wenye kudhihirisha maasi yao wakati Mungu kawastirini. Kwa kweli sisi wanaume katika baraza zetu la kahawa hatuwatendee haki dada zetu, hatuwatendee haki mama zetu wanapopita. Tena anapita kwa heshima, anakutoleni salamu na anakusabahini. Baadaye mtu anatoa maneno ya upuuzi kumsema vibaya. Mungu hapendi hivyo. Tujikosoe na Allah Subhanahu wa Ta'ala atazidi kutupenda. Kwa hiyo ndugu zanguni, muda sio rafiki. Namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwanza kulipeni kila la kheri kuona mmekuja hapa na idadi yenu. Mwenyezi Mungu akulipeni kila la kheri, kwa maana siku ya leo kuna vikao vingi sana, lakini Mwenyezi Mungu alikuchagueni nyie mje hapa, akondoleni maradhi, akondoleni krize, wenye visa za kutaka kwenda Maka na Ulaya wazipate. Wa sallallahu alaihi Muhammad, wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.